Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR kanda ya Mbeya imefanikiwa kufanya utafiti wa vipimo vya awali wa virusi vya ukimwi VVU kwa watoto wachanga waliozaliwa na kina mama wenye maambukizi ya ukimwi VVU. Mkurugenzi mtendaji wa NIMR kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, Dr. Nyanda Ntinginya amesema ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya kipimo hicho cha GeneXpert, ambapo vipimo hivyo vimefanya sawa kwa 100% kubaini maambukizi ya VVU ukilinganisha na upimaji wa kawaida ambao hufanyika kwa watoto wachanga kati ya wiki 4 mpaka wiki 6.
Mtoto anavyozaliwa anapimwa hapo, yani siku hiyo hiyo au wakati huo huo, tofauti na ambayo ya kawaida ambayo inapimwa baada ya wiki 4 au 6. Kwa hiyo maana yake nini? Maanake anapogundulika anaweza akaanzishiwa huduma kwa haraka zaidi hata na kuweza kumsaidia. Lakini tofauti na vipimo vya kawaida ambavyo vinatumia anaweza akapata matokeo labda baada ya wiki 2, vipimo hivi vinatoa majibu ndani ya masaa 2. Kwa hiyo inakuweza kuboresha zaidi kwamba ndani ya muda huu anajifungua, anapimwa ndani ya masaa 2, anapata majibu yake, tofauti na sasa hivi inabidi apeleke kwenye maabara alafu majibu yanapatikana baada ya wiki 2.